La UKAA hewa, jambo zuri sana, lakini lazima tufanye maboresho. Mkurugenzi, nimepata taarifa kwamba ndugu zetu hawa wa UKAA wanafunga mikataba na vijiji moja kwa moja. Wa jambo hili lizingatiwe kwamba wao wakigundua kama huko kuna fursa ya UKAA, wa hiyo hewa ya UKAA, kabla hawajaanza mazungumzo na vijiji lazima waje kujitambulisha kwako, na wanachotaka kukifanya huko wewe lazima ukijue, kwa maana halmashauri lazima ijue. Hata kama mikataba inakuwa ni kijiji, kijiji hiki ni halmashauri ya kijiji, inawajibika kwa halmashauri ya wilaya. Kama ni mikataba, mwanasheria wetu yuko halmashauri ya wilaya. Kijijini hatuna mwanasheria. Ni muhimu sana mwanasheria wetu aupitie mkataba uliopendekezwa, na sisi kama serikali ndio wamiliki wakubwa, ndio wadau wakubwa haya, pamoja na kutoa mamlaka hizi mpaka vijijini, lazima tujue nini kinaendelea. Kama kuna mjadala wa mapato, lazima tujue. Mkataba wenu huu nimeusikia ni 50 kwa 50. Mkataba 50 kwa 50. Nilipokuwa nauliza kwa nini 50 kwa 50, na halmashauri mkataba huu ulifungwa bila kuhusishwa. Msirudie tena kosa hilo. Na sasa mwende mkapitie mkataba. Wewe mmiliki atakuwaje na 50? Kwa nini sio 60? Kwa nini sio 70? Na nyinyi ndio mmeutunza toka mkiwa wachanga. Kwa nini mpate 50 na mtu akuja leo? Nenda mpitie. Tunakaribisha taasisi zote kuja kuwekeza kwenye eneo lolote, lakini lazima mzingatie maslahi ya taifa. Na niseme tu, msiache uhuru sana watu wakawa wanatembea huko bila nyewe kujua. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, lazima ujue nani anakwenda wapi kwa ajili ya nini. Ndio kazi ya mkuu wa wilaya. Nimefurahi, nimeona mzungu anazungumza na Kiswahili kizuri tu, karibu sana, lakini muhimu tuzingatie taratibu. Hii ni nchi ina taratibu zake, sawa? Hii ni nchi ina taratibu zake. Kila kitu lazima mkuu wa wilaya ajue, na kama kuna usalama na nini. Huwezi kuacha wanazunguka huko alafu wenyewe tunasema ni nchi huru na hakuna hicho kitu. Muhimu sana kuzingatia hili. Na wale Watanzania mlio kwenye taasisi msaidie kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yanapatikana. Inawezekana pia tungeweza kupata zaidi ya bilioni 8. Tungeweza kupata zaidi ya bilioni 8. Hakukuzingatia mkataba. 50%, 50%.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne Ya
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z